Ndugu mtazamaji, wakati huu tena namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi adhimu namna hii, abra adhimu, abra muhimu katika maisha yetu. Ninataka nizungumze na wewe leo wakati huu kuhusu Biblia. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na mawazo mengi, kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusu Biblia na maoni mengi ya watu. Shutuma pia zimekuwepo na mashambulizi mengi kuhusu kitabu hiki kinachoitwa Biblia. Sasa nataka nikueleze jambo la msingi sana. Biblia ni nini? Inawezekana haujui maana ya Biblia. Umekuwa ukisikia tu Biblia, Biblia. Biblia ni neno linalotokana na Kiyunani. Kwa Kiyunani inaitwa Biblos. Biblos kwa Kiyunani maana yake ni kitabu kimoja. Kitabu kimoja. Wayunani au Wagiriki wanaita Biblos. Vinapokuwa vingi, wao wanatumia neno tabiblia. Tabiblia maana yake the books au mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo tunaposema Biblia tunamaanisha ni neno la Mungu ambalo liko katika mfumo wa vitabu vilivyoandikwa na mwanadamu. Mungu aliwatumia wanadamu tofauti. Aliwatumia wafalme, aliwatumia wasomi, aliwatumia mitume, aliwatumia manabii, aliwatumia watawala na watu wenye sifa mbalimbali, watu wenye tabia mbalimbali ambazo Mungu alichagua mwenyewe kuwatumia watu kama hao. Kwa hiyo tunaposema kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya Biblia, tunazungumza kitabu ambacho hakina ukomo, kitabu ambacho ni bora kuliko vitabu vyote. Kitabu hiki kina historia. Kinasadikika kuwa na umri wa zaidi ya miaka 3,000. Kwa hiyo kinaweza kuwa 3,500 au 4,000. Tangu Musa alipoanza kuandika mpaka leo ni miaka mingi imepita, lakini kitabu hiki ndicho kitabu pekee ambacho kimetafsiriwa ama kimeingia kwenye lugha zote za ulimwengu kuliko kitabu kingine chochote cha dini. Sio kitabu cha Wamarimon, sio kitabu kingine, sio kingine chochote, ni Biblia pekee. Lugha za ulimwengu zile ethnic groups za ulimwengu nyingi zimepata Biblia hii, tafsiri nyingi sana, tafsiri nyingi, maelfu ya tafsiri. Biblia, aidha Biblia nzima au sehemu ya Biblia au vitabu fulani. Biblia ni ajabu sana. Biblia ni ajabu, ni kitabu cha pekee sana ambacho ukikiamini na ukatembea katika wingu nalokwambia la imani kuhusu kitabu hiki, utapona na utafanikiwa. Kitabu hiki kiliandikwa na watu takriban 40. Agano la Kale likiwa limeandikwa na watu kama 30 na Agano Jipya likiwa limeandikwa na watu takribani 10. Kiliandikwa kwa takribani miaka 1500. Ni kitabu cha ajabu mno. Wajabu wake ni pamoja na hiyo, yani miaka 1500 kilikuwa kinaandikwa tangu mwanzo mpaka Ufunuo, mpaka kimekamilika, ambapo Agano Jipya ni kuanzia mwaka kama wa 45 hivi mpaka mwaka wa 100 baada ya Kristo kilikuwa kimekamilika. Lakini tukirudi nyuma miaka karibia 3,600 huko, kitabu cha Agano la Kale kilikuwa katika mchakato wa kuandikwa, lakini kwa umri ama kwa ile length, ule muda wa kuandikwa ni miaka zaidi ya 1500. Hapo kitabu hiki cha ajabu kimekuwa kikiandikwa na mpaka kukamilika kwake. Kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni Agano la Kale ambalo lina vitabu 39, Biblia ya Kiprotestanti na vitabu 39, na vitabu hivi vimegawanywa katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza ni vitabu vya Torah au Pentateuch, vimeandikwa na Musa, ni vitabu vitano. Kundi la pili ni vitabu vya historia, vitabu 12 ambavyo vimeandikwa na watu mbalimbali wakiwemo wafalme na waandishi, makuhani au marabi, walimu wa kale. Lakini kundi la tatu ni vitabu vinaitwa vitabu vya ushairi, viko vitabu vitano. Lakini kundi la nne ni manabii wakuu. Manabii wakuu wako watano na manabii wadogo kundi la tano au fungu la tano ambao ni inatengeneza vitabu 12. Kwa hiyo jumla ni 39. Tunakuja Agano Jipya. Agano Jipya ni vitabu 27 na limegawanyika katika sehemu kuu au katika mafungu matano pia. Fungu la kwanza ni Injili, ziko 4.
Vitabu vinne vya Injili, alafu fungu la pili historia ya kanisa, Church History, kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kimoja tu. Kwa hiyo vinatengeneza vitabu vitano hapo jumla. Tunakuja fungu la pili ni nyaraka za Paulo. Nyaraka za Paulo ziko 13. Fungu la nne ni nyaraka za waandishi wengine akiwemo Petro, Yuda na Yakobo na wengine. Hizo ziko nyaraka 8. Na fungu la mwisho ni ya kitabu kimoja cha kinabii ambacho ni Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo Mungu aliwatumia binadamu katika tamaduni zao tofauti, katika mazingira yao tofauti, wakiwa na haiba tofauti, wakiwa na elimu tofauti na ujuzi tofauti. Biblia sio kwamba ni kitabu kimeshuka kama vilivyo vitabu vingine tunavyosikia kwamba vimeshushwa, watu walishushiwa aya. Hapana. Hapa ni Mungu aliweka wazo ndani ya wanadamu wakaanza kuandika. Alipomwambia Musa andika, Mungu alitengeneza platform ya ajabu sana ndani ya Musa. Musa akawa na wazo la kuandika na akaandika. Kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe aliyasema kama unabii wa Mungu, lakini kuna yale ambayo Mungu aliweka ndani na watu wakaanza kuyaandika kuhusu Mungu, ufunuo kuhusu Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana ambayo unatakiwa ujue wewe ambaye unasoma Biblia, wewe ambaye unajifunza Biblia, asiwepo mtu wa kukudanganya au kukukatisha tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu pekee ndiye aliyeleta ufunuo huu wa ajabu. Sasa nataka nizungumze jambo hili muhimu, ulielewe, usibabaike, usibabaishwe na watu. Kuna watu wanasema Biblia ina makosa. Huyo mtu hata ukimuuliza kosa liko wapi hawezi kukwambia. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha pekee sana na cha ajabu ambacho kimevumilia majaribu mengi, kimepata misukosuko mingi. Maadui wote wa Biblia wamekufa, lakini Biblia ni kama fuawe, ni jiwe. Fuawe ni jiwe ambalo wahunzi wanalitumia katika kuandaa vifaa mbali. Wanaweka chuma cha moto pale, wanagonga na nyundo, alafu wanatengeneza visu, mapanga, majembe. Sasa kile chuma huwa hakiumii wala hakiishi, lakini nyundo zinaisha, visu vinatengenezwa hapo, nyundo za wahunzi zina, na hata wahunzi wakati mwingine wanapata tabu, wanaweza kupata majeraha, lakini fuawe liko pale pale. Kwa hiyo Biblia ni kitabu pekee ambacho ukikiamini kitakupa neema. Sasa nataka nizungumze juu ya lugha zilizotumika kuandika Biblia. Biblia imeandikwa kwa lugha za asili ziko tatu. Agano la Kale ikiwa imeandikwa kwa Kiebrania, lugha mama, asilimia karibia 98, 99 ya Biblia, ya Agano la Kale, vitabu hivyo 39 vimeandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Na sehemu ndogo tu kama Yeremia sehemu ndogo, Nehemia na Ezra sehemu fulani zimeandikwa kwa Kiaramu. Lakini lugha ya tatu, lugha kubwa ya tatu ni ambayo ni Agano Jipya, ni lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Ile Koine Greek, Kigiriki cha kale ambayo imeandika vitabu vyote hivyo, na sehemu ndogo tu hasa katika Injili ya Marko ndio Marko aliingiza misamiati ya Kiaramu. Lakini lugha kuu tatu zimetumika, ila kuu zaidi ni zile mbili, Kiebrania na Kiyunani. Neno la Mungu limevuviwa, Biblia imevuviwa. Biblia sio maneno ya wanadamu. Mungu aliweka mawazo ndani ya wanadamu nao wakaandika, na baada ya hapo akalivuvia neno, akalipulizia pumzi. Kwa hiyo neno ndo limevuviwa, sio hasa waandishi. Kwa hiyo liamini neno hili nalo lisema kwamba Biblia ni kitabu pekee. Ukikisoma, ukikiamini kuanzia leo, utapata kufunguliwa na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo.